Oh, kwa majina naitwa Gabriel Kennedy Otieno. Kitambulisho changu cha kitaifa ndio hii hapa. Hapa mahali nilipo niko Somalia, mahali panaitwa Ras Kamboni, ambapo mimi sio mwenyeji wa huku. Kufikia leo nafikiri siku ya 22 tangu nitoke Kismayo. Ile kazi ilikupeleka Kismayo ilikuwa ni kukata meli scrap, ile ishati imetumika, ambapo tulitolewa Nairobi na boss mmoja wa Kihindi. Sasa vile tulitoka naye tukaenda naye Kismayo, yeye akamaliza siku kadhaa akarudi. Baada ya kurudi, sisi ile kazi ilikuwa ni sio muda mrefu. Sasa wakati wetu wa kurudi ikawa ni shida, hata ile nauli ilikuwa turudi nayo alishindwa kutumia, mpaka wale ma client wakatulipia mpaka Ras Kamboni hapa. Sasa sisi kwa vile tulikuwa nafikiri usafiri ni kama kawaida, kumbe huku inakuwa na shida, maanake tungeweza kwenda na ndege juu kulikuwa mambo ya flight walikuwa wamefunga. Sasa sisi vile tulikuja hapa, ikabidi tupelekwe polisi, tuhojiwe, tupeane details zote, tukapeana, tukaambiwa tuende tu kwa guest, mambo yetu ikichunguzwa. Sisi kwa guest tukaenda, ikawa guest kwa kila kichwa ni shilingi 500. Tukakaa karibu siku 4, tukaona hiyo gharama hatuwezi kwa mtu, maanake ile pesa tulikuwa tumebaki nayo ilikuwa ni nauli ya kutoa hapa mpaka Kenya. Maafisa hapa tuko karibu na KDF. KDF tumeenda kwao mara kadhaa, wanasema hawana nguvu, nao ndio wako kwenye mpaka. Mpaka hapa nafikiri wamewekwa kulinda wana Kenya wao, sio kulinda watu Somali. Na sasa huku tukienda wanasema wao hawana uwezo. Sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali, tafadhalini, sisi tuna majukumu, tuna watoto. Vile vile corona iliingia, mashule zimefungwa, watoto wote wamejazana nyumbani, mabibi zetu hawana kazi, wanatutegemea sisi, na sisi saa hii wametuweka hapa, wale wanalia kule, sisi hatulali mchana wala usiku. Mahali tulikuwa tunalala tulifukuzwa, hatuna pesa, sisi tunalala umuhumu tu. Hata saa hii wengine ndio wameamka wameenda kutafuta vile wanaweza kusaidia. Sasa mimi nilikuwa naomba serikali itusaidie.
Na sisi mahali tumetoka, corona tunaisikia kama historia, huko hakuna corona kabisa. Na sisi kama tungekuwa tuko na corona, tungekuwa sasa tushakufa. Hapa Somalia Kismayo corona kama historia. Hata mimi hiyo kitu nashangaa sana, kwa nini sisi tunazuiliwa hapa. Kitu nyingine tena mimi nashangaa, tumejaribu mbinu zetu zote, tunapigia DC, tunapigia DO, anasema bana hana vipimo za kutupima, labda tuko na corona. Tukiangalia hapa hii kijiji ni ndogo, haina hospitali. Chemistry zenyewe hata ukienda chemistry ueleze mtu chemistry moja, ukieleza mtu hata anashindwa, huyu mtu ananieleza nini? So hapa imekuwa ngumu, hata nimepiga simu mpaka mbunge wetu mwenye tulipigia kura wa Taita Taveta hataki kutusikia, yeye anasikia za mambo ya Mwindi, anasema sisi tujue venye Mwindi alitupeleka huko Kismayo na aturegeshe venye alituregesha. Sasa hatujui huyu jamaa kama tulimpigia kura atusaidie ama kura yake ilikuwa amepigiwa na Mwindi ako Nairobi, hatuelewi hapo sasa. So serikali, sisi tulikuwa tunaomba Bwana Uhuru utusaidie, sisi ni Wakenya, kama inawezekana turudi, utufungulie njia bana, turudi tuangalie familia zetu. Familia zetu sasa hizi zinateseka sana sana. Hao watu hao makolegi wote tuko nao hapa wote ni mahasela, hakuna mwenye aliajiriwa kazi, wote ni watu wa jua kali, jua kali, hasela, apate kidogo atumane familia yake. Kuna watu hapa wako na watoto form 1, form 2, wengine wako form 3. Hata saa hii venye sasa corona iko na lockdown, venye lockdown iko saa hii Kenya, hata watu wamefungiwa, hata sijui watu wanakula nini. Familia zinalia na sisi mko wapi? Sisi tunateseka na njaa, na sisi wenyewe hapa tuko shidani, tuko shidani, hata hatujui tuanzie wapi tumalizie wapi. Familia yetu inatuhitaji tena sana tena sana.
Hali vizuri, maanake tunalala nje kwa corridors na hatujui twende wapi sasa. Kilio chetu kwa serikali itusaidie turudi mahali hapa.
Na mimi sioni Jawabu la kunizuia hapa ni nini? Sijapata. Niliambiwa niandike, tuliambiwa tuandike barua, tumeandika kwa DC, hatujapata jibu hata moja mpaka saa hii. Sijui wanafikiria nini na sisi kutuacha hapa, na sisi familia zetu zinateseka kule.
Na hawa watu walipelekwa kwa ndege kutoka Nairobi mpaka Somalia, wakapelekwa Kismayo, pomaliza kazi, boda zote mbili zikawa zimefungwa, wakawa hawana pali pa kwenda. Sasa tukajaribu kuzungumza na county commissioner Lamu, lakini county commissioner anasema kwamba mipaka imefungwa, kwa hivyo hawezi kuingia Kenya. Lakini kama tunavyojua, hivi juzi serikali imesema wazi kwamba itapeleka ndege China ili wachukua Wakenya warudishwe kwao mjini, na hatufahamu sababu gani wale Kenya ambao wamekwenda kutafuta kazi, ambao wamekuwa na contract kwa kihalali na wamemaliza kazi zao, sasa wamezuiwa kwa mwezi mmoja. Hatujui sababu kitu gani, na tumemwandikia Matiang'i ili apate kuingilia haya mambo, hawa watu wapate kurudishwa makwao. Hii ndio situation ambayo ilikuwa sasa hivi, na hii ni human right violation. Manake Mkenya yoyote, hata kama mipaka imefungwa, madamu ni mkazi wa ni Mkenya, lazima serikali imrudishe ndani. Wataweka siku 14 ya quarantine. Baada ya hapo lazima wafungulie milango warudi makwao. Kwa hivyo tunapendelea serikali ingilie, hasa Matiang'i ingilie, na barua tushamwandikia hii, tutampelekea ili apate kuingilia mambo, watu warudishe makwao.